Nakusudia kufanya tathmini ya siku 13 za mbio za kuwania Ikulu ya Chamwino kwa wagombea wetu wanne wa vyama ambavyo vinaonekana vinaleta ushindani kidogo. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama cha ACT Wazalendo, lakini pia chama cha Wananchi CUF. Sasa ukichunguza vizuri mwenendo wa tangu kampeni zinaanza mpaka leo siku ya 13 tunaelekea wiki ya pili. Jambo moja kubwa ambalo utaligundua kwamba vyama vyote vimekuwa vikijitahidi kueleza sera zao ambazo zinatokana na ilani ambazo wameziandaa kuzinadi kwa wananchi ili wananchi wawaamini kuwapa ridhaa ya kuongoza nchi yetu kwa kipindi cha miaka mitano ijayo 2020 mpaka 2025. Sasa binafsi mimi ukiuchambuzi ukiangalia kwanza kwa mgombea wa chama cha ACT Wazalendo ambaye Bernard Camillus Membe, kwa siku za hivi karibuni naona kama anafifia kidogo kwa sababu ya aidha ya maandalizi duni, lakini pia pengine ule mkakati wao wa kuelekea kwenye uchaguzi ulikuwa ni mkakati wa kushtukiza. Kwa hiyo hawajawa na mpango kazi mzuri ambao unaweza kuwaimarisha kwenye viwanja vya kampeni. Ndio maana utaona hata juzi na jana na leo pengine wanaendelea, lakini Bernard Camillus Membe katika hizi siku za karibuni anaonekana kushuka kidogo kwenye uwanja wa kampeni. Na nadhani hili linaweza likawa linatokana kwanza na uchanga wa chama chake, lakini pia uzoefu mdogo wa chama chenyewe na washirika wengine kwenye kinyang'anyiro hiki ambacho kina nyang'anyiro. Kwa hiyo mimi nadhani kwa siku hizi Bernard Camillus Membe hajaimarika vizuri, hajafanya vizuri sana. Tundu Antipas Lissu ukichunguza vizuri kwa kipindi hiki cha wiki ya pili, katika mikutano yake ameonekana akiegemea zaidi sera ambazo zinajaribu kuleta matumaini. Pengine uliona anazungumzia namna ya kufumua mfumo wa utumishi, lakini ameendelea kuongelea swala la kuimarisha maslahi ya wafanyakazi, ameendelea kuongelea swala la kuimarisha masoko ya kilimo kwa wananchi na pengine kutoa uhuru wa wananchi kuuza kule wanakotaka. Lakini jambo moja ambalo naona linamsumbua Mheshimiwa Lissu, hajaeleza vizuri sana njia sahihi za kulipeleka taifa kwenye ustawi. Kwa hiyo ni kama anadokoa dokoa baadhi ya vitu ambavyo kimsingi vina tija, lakini hatuoneshi njia vizuri kwamba tunapotaka kuwa na taifa ambalo limeimarika, tunapotaka kuwa na jamii ambayo itakuwa na ustawi, tunapotaka kuwa na uchumi ambao unaweza ukashindana katika chumi za karne 21, ni nini ambacho tunapaswa kufanya. Kwa hiyo katika kampeni zake mimi hilo sijalisikia vizuri, na kusema kweli wananchi wengi sana wanapendelea sana kusikia ukieleza ule mnyororo mzima kutransform jamii yao, kuleta matarajio yao, kuleta mikakati mizuri ambayo wao wananchi wakiipima waione kama ni. Kwa hiyo Tundu Antipas Lissu hili sijaona analifanya vizuri. Ninachokiona ni kama anafanya kampeni za kurukaruka, leo wako huku, leo wako kule. Sasa yawezekana ndio ratiba yao inavyoonyesha, lakini mimi nadhani ikiwa angependa angekuwa anamaanisha zaidi, anahitaji kuwa na kampeni ya kisayansi zaidi ambayo inajiegemeza zaidi kwa wananchi moja kwa moja, kwa maana ya kwamba aondoke kwenye eneo moja, wilaya kwa wilaya, pengine kata kwa kata ikiwezekana, na hata ikiwezekana kijiji kwa kijiji, kwa sababu kuu moja. Sababu ya kwanza ni kwamba chama chake ambacho anajipambanua nacho hakijawa na mazingira mazuri, hakijikutengeneza vizuri katika hii miaka mitano. Kwa hiyo kwa kampeni hii ambayo anaifanya, mimi sioni kama inaweza ikampa mtaji mkubwa sana wa kura. Sana sana itamjengea tu umaarufu wa kiushindani, lakini katika sanduku la kura huenda Asivune kura nyingi iwapo hatobadilisha mbinu hii. Profesa Ibrahim Lipumba utaona leo nadhani ndo wamezindua kampeni zao. Chama chake cha CUF ambacho kinakabiliwa na mgawanyiko mkubwa na kimedhoofika sana kwa miaka hivi karibuni, nadhani hakitokuwa na mtaji mkubwa sana kuelekea kwenye ushindi, kwa sababu kuu moja kwanza kinaonekana kimeanza kwa kusuasua, lakini hata mgombea wake ni kama anahitaji zaidi kujiimarisha umaarufu wake na kuwaeleza watu zaidi kwamba hii miaka yote ambayo huwa haaminiwi, ambayo huwa amekuwa akikosa, nini ambacho ame improve zaidi, nini ambacho ameboresha zaidi ili watu wamwamini. Kwa hiyo natizama katika wiki hii ya pili chama cha wananchi CUF kikiendelea kusuasua sana, na pengine wako ambao wataweza kubaliana na mimi hata umaarufu na ushindani anaoonyesha Hashim Rungwe unaweza usitofautiane sana na kile ambacho nakiona kwenye chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo CUF kwa wakati huu naiona katika nambari 4 ikielekea nambari 5 kwa sababu ya mkakati wao ambao hauna mizizi sana. Daktari John Pombe Magufuli akiwa amejinyakulia umaarufu sana kwa siku za hivi karibuni, lakini akiwa anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na ilani ya chama chenyewe, anaonekana kuimarika sana katika siku za hivi karibuni, hasa kwa kuendelea kusisitiza yale ambayo ameyafanya, kwa kuendelea kuonesha njia sahihi ya kuliondoa jamii kwenye udhalili, kwenye unyonge, kuipeleka kwenye ukwasi mkubwa, kwa kuendelea kuwaonyesha wananchi kwamba yeye anaweza akawafia kama rais, lakini kwa kuendelea kuyaonesha mawazo ambayo hata yanapopimwa yanaonekana kwamba ni mawazo yanayotokana na mtu ambaye anaegemea sera za kizalendo. Kwa hiyo katika kampeni zake za hivi karibuni na ukijumlisha na leo ambayo ameifanya pale Lumumba, mimi naona ni kama ameimarika sana. Na jambo moja kubwa ambalo mimi nimeligundua kwamba wagombea hawa wanne wengine ni kama hawajui vizuri kuitumia kanuni hii ambayo tunasema ni D plus P plus C, kwamba ili mtu aweze kuaminika kwamba ni kiongozi ambaye anajua tunakotaka kwenda, ni lazima atuoneshe matumizi mazuri ya kanuni hii. Sasa kanuni hii yawezekana haijulikani sana, lakini ili uweze kuongoza lazima katika kampeni zako utuoneshe namna gani utaharibu, yani ile D inasimama badala ya kudistract, yani kwamba uharibu vitu vyote ambavyo havifai kwa jamii, lakini P lazima utengeneze vitu vipya ambavyo vinafaa kwa jamii yenyewe, lakini C lazima ulinde vile vitu ambavyo unaviona ni vizuri vinafaa kuiongoza jamii. Kwa hiyo Profesa na huyu Daktari Magufuli anaonekana kuimarika sana kwa sababu matumizi ya hii kanuni ameyaeleza vizuri na amekuwa akiyaishi katika miaka yake hii mitano iliyopita. Kwa hiyo kampeni yake inaonekana ni kampeni ambayo inaimarika kila kukicha, na hasa huu mtindo wake anaotumia wa kupita mji kwa mji, wilaya kwa wilaya, hata mara nyingine anapita mtaa kwa mtaa. Sasa hili linampa uwezo mkubwa sana wa kukusanya watu na kueleza sera zake, lakini pia kuvuna mtaji mkubwa sana wa wapiga kura, kwa sababu haikuhitaji tu kuwa katika miji tu mikubwa, ni lazima pia uvune kula ambako wapiga kura wapo. Sasa naiona hii Daktari Magufuli anaitumia vizuri kwamba anaamini kwamba ili uweze kupata kura nyingi ni lazima uende kula ambako wapiga kura wapo. Kwa hiyo tathmini hii inamuonesha akiwa bado yuko mbele sana na ameimarika zaidi ukilinganisha na siku zilizopita kwa sababu ya uendelevu wa sera ambazo zinaonesha matumaini kwa watu, lakini na kile ambacho amekitengeneza muda mrefu kuwa anaaminika sana na umaarufu wake kwa kundi la watu wakati, watu ambao mara nyingi ndio huwa wanapiga kura. Kura hazipigwi na matajiri. Watu ambao hupiga kura mara zote ni watu wa kawaida sana. Sasa nauona umaarufu wake ukiwa katika eneo hilo, na naona mara nyingi hata anapokuwa anaeleza sera zake katika elimu, anapoeleza Afya, anapoeleza katika mageuzi ya kiutumishi, anapoeleza katika kuimarisha masoko, anapoeleza katika kuimarisha uhusiano na jumuiya za kimataifa, anapoeleza kuhusiana na kuimarisha zaidi usalama, anapoeleza kuimarisha zaidi katika kilimo, unaona kabisa vile vitu vinafungamana moja kwa moja na maisha ya watu wa kawaida. Kwa hiyo bado tunaendelea kumweka katika nafasi ya juu kwa sababu ya mfumo wa kampeni anaotumia, lakini pia hata nadhani ilani ya chama chake cha Mapinduzi naona kama anaifafanua vizuri na anaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa upande wa sekta ya ajira, eneo la ajira ambalo wagombea wote wanne nimekuwa nikiwasikiliza wakieleza namna gani ambavyo wataimarisha mfumo wa ajira, lakini pia kutengeneza mazingira ya uchumi wa viwanda ambao unaweza ukaajiri watu wengi kama ilivyo ada. Wagombea wengi na ilani zao naona wameeleza hivi, lakini ukiniuliza mimi kwa maoni yangu, naona ahadi inayotolewa na Daktari Magufuli, naona kama ni ahadi ambayo inavutia zaidi wapiga kura, kwa sababu nimesoma katika ilani yao, inaonyesha kabisa kwamba amejipanga kutengeneza ajira zaidi ya milioni 8 ambazo zitatokana kwanza na eneo la kilimo, zitatokana na eneo la viwanda, zitatokana na mfumo wa moja kwa moja wa kiutumishi, ambazo kusema kweli kama itafanikiwa, na nadhani itafanikiwa, itakuwa ni moja ya hatua kubwa sana na mageuzi makubwa ambayo atakuwa amefanya kwa miaka yake mitano inayokuja, kwa sababu ajira milioni 8 hata katika mataifa ya Ulaya ambayo tunayaamini na kule Marekani, si kitu kidogo sana. Sasa katika nchi hizi zetu ambazo zinaendelea, ambazo kusema kweli bado fursa ni nyingi, bado tunahitaji kuyatumia vizuri mazingira ili yatuzalishie tija zaidi. Kwa hiyo kama chama fulani au mgombea fulani anaahidi watu kwamba anaweza kutengeneza ajira milioni 8, kusema kweli mimi naamini kwa hali halisi ilivyo, watu wengi sana watapenda wampe fursa ili waone hicho anachokisema kama atakifanya na atakifanikisha kwa namna gani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo naona pia limembeba sana Daktari John Pombe Magufuli kwa siku hizi za kampeni, siku 13, kwa sababu watu wengi sana wana hamu ya kusikia ukieleza vizuri sana kuhusiana na eneo ambalo linawahusu moja kwa moja katika maisha yao. Sasa swala la ajira limekuwa ni pigo kubwa sana na limekuwa ni mzozo mkubwa sana katika mataifa haya yanayoendelea, na baadhi ya mataifa yamekuwa yakipata matatizo na kupata maangamivu kwa sababu ya bomu hili la vijana wengi sana na watu wazima ambao hawana kazi ya kufanya. Sasa ahadi hii ambayo ameitoa, mimi nafikiri inamfungulia milango zaidi na kumwendelea kumweka mbele zaidi ya wagombea wengine. Na nadhani hata wagombea wengine sijasikia wakilifafanua vizuri sana zaidi ya kulitaja ajira kwa vijana, lakini tunahitaji zaidi watueleze na waeleze Watanzania ni kwa namna gani wataweza kuzitengeneza ajira kwa makundi ya vijana na makundi ya watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo kwa mukhtasar, siku hizi 13 bado tunaendelea kumuona Daktari John Pombe Magufuli akiwa nambari 1. Namuona Tundu Antipas Lissu akiendelea kushikia namba 2, lakini akiwa ameachwa mbali sana na Daktari Magufuli. Naendelea kumuona Bernard Camillus Membe kwa mtaji kule Zanzibar akiwa nambari 3. Naendelea kumuona Profesa Ibrahim Lipumba akiwa nambari 4, lakini pia anaendelea kumuona Hashim Rungwe akiwa nambari 5, na vyama vingine vinafuatia. Nadhani kila wakati tutaendelea kufanya tathmini na uchambuzi ya hali halisi kwa mukhtasari juu ya hali ya mambo yanavyoendelea.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.